Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya hiyo wakati anazungumza na wadau wa elimu katika ukumbi wa shule ya sekondari ya wasichana Nyankumbu juu ya uendeshaji wa elimu uliopita na mikakati itakayowekwa kwa ajili ya kumaliza changamoto kwenye sekta ya elimu.
Uko utoro wa mimba, na hapa nimesikitika, ziko mimba, mtoto wa darasa la 4 ameshindwa kufanya mtihani kisa mimba. Hii haikubaliki. Huu ni ubakaji. OCD huko hapa. Kesi ya mimba ikija ofisini kwako, mtu huyu A ameshibisha mimba mtoto huyu B, tumia masaa yangu 24 kwanza waweke ndani kwanza, ndio waanze kuwafungulia mashtaka. Takoma. Hii kitu haivumiliki. Tunawakosesha haki za msingi.
Kwa upande wake, afisa elimu wa wilaya hiyo Edith Mpinzile anaelezea takwimu za hali ya upatikanaji wa mimba kwa kipindi cha mwaka 2020.
Swala la mimba linapungua sana kwa sababu tume na mashirika yanayotusapoti yameendelea kutoa elimu kwa wazazi, lakini tumeendelea kutoa elimu kwa watoto wa kike wenyewe, lakini tuna walimu wa malezi katika kila shule. Kwa hiyo swala la mimba limeendelea kupungua na zimepungua sana zikifika hata 20, 12.
Kwa upande wake, afisa mwandamizi wa TAKUKURU wilaya ya Geita Zablon Sabai anatoa wito kwa walimu na wazazi ambao wamekuwa wakificha matukio ya mimba kwa wanafunzi.
Wito wangu ni kwamba pindi mwanafunzi anapopata ujauzito na wamefanya uchunguzi wa awali pale pale eneo lao, wamegundua kwamba kijana fulani au mtu fulani ndiye amempa mjauzito yule mtoto, basi wanachotakiwa kufanya, wanaweza kushirikiana na uongozi wa kijiji au kata kumkamata yule mtuhumiwa ili afikishwe kwenye vyombo vya dola kwa ajili ya kuchukuliwa hatua kali za kisheria, ili awe ni fundisho ya wale wote ambao wanajihusisha na vitendo hivyo vya ngono kwa wanafunzi.
Kwanza ni kutoa elimu kwa jamii inayotuzunguka waone faida ya watoto wao kuhudhuria shule, lakini mikakati mingine ni kuhakikisha kwamba tunawafikia watoto kubaini changamoto zinazokabili ni zipi.
Aidha, mkuu wa wilaya hiyo amewavua vyeo vya walimu mkuu, walimu wakuu wa shule 10 za msingi kwa ajili ya kupisha uchunguzi wa tuhuma za kufanya udanganyifu kwenye mitihani ya taifa.
Kutoka hapa